Sasa watu wako jamaa, mimi nimeondoka, nimekuwa nimesafiri katika mwaka 1955 nimekwenda Uingereza. Nimekwenda Uingereza kwa sababu ya kutaka kuwafahamisha Waingereza nini matakwa ya watu wa Zanzibar. Watu Zanzibar huku walikuwa wameshaanza kudai mambo ya kutaka haki ya uchaguzi. Maanake watu walikuwa hakuna uchaguzi katika Afrika Mashariki. Na ikaanza ikaletwa watu kudai, Arab Association ikapeleka madai kwa Waingereza kudai haki ya watu wapate haki ya kuchagua wenyewe watu wao katika iliyokuwapo ikiitwa Majlis Tashria au Legislative Council au baraza ya kutunga sheria.
Nataka kuuliza habari ya gazeti.
Isiwe watu wanateuliwa na serikali tu, watu wawe wanachaguliwa na umma. Sasa na watu hawa kuchaguliwa na umma wasichaguliwe kikabila, maanake watu kila jambo lilikuwa linatengenezwa na wazungu ama Waafrika, Waarabu, Waingereza, Wahindi kwa kabila zao. Sasa hatutaki tena kugawiwa. Tunataka watu ipigwe kura, watu bila kutizama kabila yake mtu nini. Ya wanaita common roll election. Ile ndio ikawa ndio ugomvi mkubwa baina ya umma na watu. Kilio kile wa Arab Association wamepeleka barua, lakini kikundi kikatokea, kikundi cha watu ambao wote wanakuwa ndio wanaoitwa kwa ni Waafrika, hapana Mwarabu hata mmoja. Kikundi kile ilipokuja wanaelezwa mambo yale kwa utakuja Majlis Tashrii itatanuliwa sasa, watakuwa kwa Waarabu wane, Waafrika wane, Wahindi watatu na mzungu mmoja. Watu wakagoma. Waafrika hao nani? Tunapelekwa nini? Tunataka sisi Wazanzibari bila kutazama Waafrika au Waarabu naye. Walipokuwa wanaelezwa mambo yale, wakaelezwa hata watu wa idara ya administration wanakwenda kuwaeleza watu katika mahali mbalimbali. Wakaenda Raha Leo wakaeleza, na mmoja katika waliokuwa wanaeleza, mmoja ni Said Omar Zahran na Said Saud bin Saud Ahmed. Sasa wakatokea watu kuuliza suala pale, na katika hao waliokuwa wanauliza suala pale sana ni Sheikh Haji Husein alikuwapo, Maalim Maksudi na wengineo. Walipokuwa wanauliza suala pale, hao watu wenyewe watakuwa namna gani? Akaambia sisi tumeambiwa Waafrika tu. Na akatoka jamaa bado wa Afrika wengine pale waliokuwako wa African Association wakasema Mwafrika Mwafrika tu, popote pale ni Mwafrika. Na basi lakini Omar Zahrani akamnongoneza Haji Husein, akamwambia nenda kaulize, hebu kamuulize Ahmed Sefu na Ali Muhsin. Maana sisi watu wa magazeti ndio tulionekana kwetu sisi wakati ule, kwa kuwa unaonekana mtu wa mhariri wa gazeti ndio unajua kila kitu. Akaja ndio tukaanza kutasaliana na Haji Husein kisiasa. Wakawa wanakuja kwetu katika ofisi ya mwongozi, tunazungumza juu ya mambo haya. Tukaanza kufahamiana sasa nini wanaotaka wao na nini tunawaongoza tena katika fikra zile tunaongozana. Basi tunaongozana katika fikra zile kwa kuwa yana hii kwa uchaguzi wenyewe uwe wa usiwe wa kabila. Basi wakaanza wao kikundi chao kile, Haji Husein, Maalim Maksudi, Athman Sudi, huyo Athman Sudi katika waliouliwa Waliouliwa baada ile kesi ya kina Salum Ahmed naye akauliwa na Karume. Si Karume, Aboud Jumbe, wakati wa Aboud Jumbe. Karume aliwasamehe akawafunga wachunge ng'ombe. Basi Athman Sudi alikuwa ni mtu wa anayesoma ukutani msikiti Gofu. Mtu wa dini kwa upande wake, lakini akaingia katika siasa. Tena sasa ikaanza tena siasa zile za kikundi chao. Ikawa tunakwenda tena tunakutana, tunabadilishana fikra. Halafu ikaja kikundi kingine cha Ramadhan Madafu. Ramadhan Taisir, sio? Ramadhan Taisir. Lakini kitu Ramadhan Madafu kwa sababu akichonga madafu akiuza pale Sultana Cinema. Mungu amrehemu. Ramadhan Madafu akawa na yeye kwa upande wake vile vile. Yeye alikuwa ni member wa African Association. Asili yake ni mtu wa Lindi. Wazee wake wametoka Lindi. Lakini kazaliwa pale pale. Sasa yeye alikuwa ni Mzanzibari menyu na kupigania na moyo mkubwa wa kupigania Uzanzibari. Katika Africa alikuwa member wa African Association. Yaliyomuudhi yeye katika African Association, kaona kwa kuwa wakati ule inaambiwa kwa kuwa watu wachague watateuliwa wa Afrika wane na nini, wakaanza wao kuteua watu kule. Sasa anaona kwa kuwa watu wote wale wanaoteuliwa na African Association kwa kuwa wende katika Majlis Tashrii ni watu ambao si asili, si wa Zanzibar. Na anaona kwa kuwa wengine kwa kuwa akawa yeye yamemkera yani. Sasa akaja anataka kwangu mimi, yeye fikra yake anataka kufungua chama cha African anaita Muhammadan African Muhammadan Zanzibar Muhammadan African Association. Mimi nikawapa fikra, mimi na Amesefu, kwa kuwa hii mambo ya association hizi zimechoka miaka siku zote watu ziko association hizi jumuiya hazileti faida yote. Sasa ni watu wa kufanya chama cha siasa, hasa political party. Sasa party hatuna Kiswahili wakati ule. Tunaona party maana yake hizbu, tunatumia neno la Kiarabu. Kiswahili ukikosa neno basi utalipata katika Kiarabu. Ndio Kiswahili kilivyojengwa katika kila neno. Mali hakuna Kiswahili, unaita mali neno la Kiarabu. Waziri hakuna Kiswahili, unaita waziri, waziri ni neno la Kiarabu. Basi tukaita hizbu ni neno la Kiarabu. Chama, watu wanaweza kudhania chama hichi chama cha ngoma, chama cha nini, cha futboli, lakini hizbu ni hizbu, ni kikundi cha kisiasa. Basi fanyeni hizbu huku upande wa kina Haji Husein na Maalim Maksudi na kina Ramadhan Madafu, na alikuwa kwa kikundi kingine cha Abdallah Mali, watu wa Mwera, wao waliona kwa kuwa nchi inaharibika kwa sababu ya kukosa dini. Abdallah Mali pamoja na Bwana Haji Kombo. Bwana Haji Kombo alikuwa mwanachuoni, alim wa dini, mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Muhammad bin Ali bin Khamis Barwani wa Dunga. Wale wakafungua madrasa yao Ndagaa, mwisho wa njia, wakawa wanasomesha dini. Wakaona solution kuondoa matatizo ni kusomesha dini, kwa kuwa dini inakufa. Na wamekwenda katika kule Ndagaa kule ndio kulikuwa na nguvu sana za missionaries mpaka sasa, pande za kule Kiboje ndio ma Christians missionaries wamefanya kazi sana, na mpaka sasa ndio wanafanya. Watu wengi wanatoka bara kule wanakaa kule. Sasa wale wakafanya ile kwa sababu kwa kupinga ile Mwendo unaokwenda watu kuacha dini. Sasa vikundi vitatu hivi tukajaribu sisi, kazi yetu sisi sikuunda, mimi sikuunda Hizbu kama watu wanavyofikiri, lakini tulijaribu kuwaleta pamoja wale jamaa, kuwaleta jamaa pamoja wafanye kikundi pamoja, na alhamdulillah ikafuzu, wakaweza kukusanyika, ndio wakafanya kikundi kimoja, ndio wakaita Hizbu. Mimi wakati huo walipoiunda Hizbu, mimi sipo hata Unguja, mimi nimekwenda England, na kule ndio nikakutana na babu, tukakutana na bingwa mmoja mkubwa wa kisiasa anaitwa George Padmore. Huyu ni mtu mweusi wa West Indies, katika watu waliokuwa wakipigania sana Afrika. Yeye kapigwa marufuku na katika nchi zote za Mngereza asiingie isipokuwa England tu basi. Hata kwao kule Trinidad kafukuzwa, akawa anakaa England. Mtu mtaalamu mkubwa sana, anajua sana siasa, kaamka kweli kweli na kaandika vitabu vingi juu ya habari ya siasa na Pan-Africanism. Yeye tukakutana East Africa House, tukamfanyia chakula tukala, na yeye ndio alionasihi, ukifika wewe fungua chama cha kisiasa, haidhuru. Nikamwambia mimi ila yangu ule wananiita Mwarabu na hii itakuwa ni pingamizi. Akasema la, wewe fungua tu, hata wakiingia Waarabu watupo, maadamu misingi yenu na constitution yenu, katiba yenu ni ya watu wote, mwisho wake watakuja kuingia watu na mtu utaona wewe itapofika watu wale wanaouza samaki, watu wa kukaanga wale njiani, wanawake wale wakiingia katika chama chenu, mtajua hapo ndo mmeshinda. Mtaambiwa nyinyi mnataka kuleta utumwa, mnataka hivi, mnataka yote alionambia yamekuwa, yote alionambia kwa kuwa aliyosema yatakuwa, yamekuwa. Lakini kuja mimi Unguja katika jambo lilofurahi, ninashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 1955 kurudi Unguja nikakuta kwa kuwa wale jamaa wameshafanya Hizbu, Miezi 6 imekaa, mimi sijaingia Hizbu, mpaka akaja Maalim Zaid Mbaruk ambayo halafu yake akawa ndio naibu makamu wa rais wetu, ambaye yeye Maalim Zaid Mbaruk asili yake ni Mnyasa, lakini wazee wake na yeye mwenyewe kazaliwa pale pale Unguja, na ndio katika waliokuwamo katika hiyo vita vya Kiembe Samaki. Maalim Zaid Mbaruk akaja nyumbani akanitaka mimi nende na wenzangu wane watano tuingie katika Hizbu. Ndio mwanzo basi wa kuingia, ndio siasa ya Hizbu imeanza wakati ule. Kabla ya chama chochote cha siasa kilianza chama hiyo, chama cha Hizbu, Zanzibar Nationalist Party. Zanzibar Nationalist Party ndio ilikuwa ndio chama cha kwanza.